Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kanuni ambazo zitakusaidia Mungu akujibu haraka. Inawezekana umeomba, umefunga, umekesha, umefanya kila kitu, lakini unashangaa wewe kwa nini kila siku una drop, kila siku haufanikiwi, kila siku milima inazidi kuwa mikubwa. Ukiona wenzako wamefanikiwa, wenzako wamepata watoto, wenzako wameolewa, wenzako wamefungua biashara, wenzako mambo yao yanaenda vizuri, lakini wewe haujawahi kufanikiwa hata siku moja. Na kila unashangaa, kila unachokigusa kinakuwa hakifanikiwi, hakifiki mbali na hakileti matokeo. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unajihukumu kila siku ya Mungu, unajiuliza maswali, why me, why me? Imefikia hatua hadi unamlaani Mungu. Unahisi kama Mungu kakuacha. Lakini nataka nikupe siri, ni vitu vikuu vitatu, I mean vitu vikuu viwili ambavyo vimekuwa vikisababisha wewe usijibiwe kabisa. Kitu cha kwanza ni kutoacha dhambi. Kutoacha dhambi au kutenda maovu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kutowaombea maadui au kutowasamehe maadui. Hizo sababu mbili nakupa uhakika hata uombe vipi, yani ni ngumu sana kupata majibu kutoka kwa Bwana. Nataka tusome neno la Mungu kutoka Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Akakwambiaje? Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usione, hata hataki kusikia. Unaona, Mungu hataki kusikia. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza anakuambiaje? Kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, maana ile hukumu utakayomhukumu wenzako hiyo hiyo ndio utakayohukumiwa. Lakini pia anaendelea anasemaje? Ukiwasamehe wadeni zako makosa yao, na wewe hapo ndipo utakaposamehewa. Lakini pia ameweka wazi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 13 pale anakuambiaje? Wasamehe madeni zako au wasamehe maadui zako kama na wewe Mungu atakavyokusamehe, kwa sababu anakuambia usiposamehe ina maana hausamehewi. Kwa vitu hivi vitatu mimi nataka nikupe uhakika, vitu hivi vikuu viwili ukiviacha, nakupa uhakika utafanikiwa, utajibiwa, utafika kokote, utafanya chochote, na mlango utakako kuingia wowote utafunguliwa na utabarikiwa. Ni kuacha dhambi na maovu, lakini pia kuacha kutenda au kuombea mabaya maadui zako. Anza kuwaombea baraka, anza kuwasamehe na kuwaachilia. Sasa nataka tufanye kitu hichi kimoja ambacho kitakusaidia. Sema, E Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, dhambi yangu yoyote ninayojua na nisiyojua, kwa kuwa ni dhambi inayonifuatilia na inazuia Mungu wangu asinisikilize. Tamka hivi: wewe dhambi, hata kama unatoka kwa upande wa mama, unatoka kwa upande wangu, au unatoka kwa upande wa mababa zangu, au unatoka kwa upande wa ukoo wangu, wewe dhambi, na kutupilia mbali kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwamba Mungu, leo nakata kila minyororo ya shetani, nakata kila minyororo ya dhambi zinazoniandama kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, kutoka kwangu mimi mwenyewe, kutoka kwa ukoo wangu. Najitenga na kila dhambi, najitenga na kila maasi kwa jina la Yesu Kristo, najitenga na kila maovu kwa jina la Yesu Kristo, najitenga na kila dhambi, najitenga na kila mafatilizi yoyote ambayo, najitenga na kila minyororo yoyote ambayo shetani anaitumia ili azidi kunitesa na kuniandama. Leo najitenga na kila chochote kibaya na kila dhambi na kila mashtaka yote ya giza ya dhambi ambayo yanaleta giza na kuleta adui azidi kunifuatia katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kukata hiyo minyororo, muombe Mungu aondoe kila kizuizi chochote, kiwe ni kutoka upande wa mama, baba, kwako wewe mwenyewe, kwa ukoo wako, ili Mungu sasa akupandishe. Mwambie Mungu, naomba unipandishe kileleni, unifanye nipite katikati ya dhambi, nipite katikati ya vizuizi, nipite katikati ya kitu chochote kibaya na nifike kileleni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na ukiwa unaomba, yani lione kizuizi chochote, kione kama una kifesi, alafu unakiamuru kikuachie, kikupishe kwa jina la Yesu Kristo, ili ukafike kwenye utukufu, ukafike kwenye mafanikio, ukafike kwenye ushindi, ukafike kwenye kibali, ukafike kwenye kuinuka, ukafike kwenye kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka umeumbika kuwa kichwa na sio mkia. Kama zilikuwepo dhambi zote zikatae, zitupilie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Naona leo Mungu akikubadilisha, akikuponya, akikufungua, akikufanikisha, na utastawi na kuwa nyota, utabarikiwa na kuwa mtu mkuu, na chochote kile kilichokuwa ni kizuizi kwenye maisha yako kuanzia dakika hii kimeshaondoka, kwa sababu umeshasamehewa dhambi. Kwa hiyo Yesu atakusikiliza, Mungu atakujibu, na kila mahali utakakokwenda patakuzalia utajiri na mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana kwa baraka na mafanikio na msamaha wa dhambi in Jesus mighty name. Amen. Shalom.